Si namna hiyo? Na ule Mackenzie ule hatoki jela tena. Ule hatoki jela, atazeekea pale jela. Na tunaomba Mungu amweke miaka mingi ndio aone Kenya ambayo itakuwa Kenya salama, ambayo itakuwa na hii maneno yake ya upumbavu. Sijui kama tunaelewana. Lakini jela hatoki. Hataona mwangaza wa hii dunia tena, atakaa pale jela mpaka azekee hapo, alafu apotee, aende kwa shetani yake. Kama atatubu, hiyo ni mambo ya Mungu. Hata mahakama ikimwachilia, tutamrudisha pale. Sababu mahakama zetu za ingine tunaambia watu huyu ni mkora, ameua watu, wanasema iko haki, sijui katiba gani inatumika, wanaachilia. Hata wakimwachilia ule bwana atazeekea pale jela na atatoka jela aende akakutane na hukumu ya Mwenyezi Mungu. Sijui kama tunaelewana. Na ile grupu yote ya wahubiri wapotofu wanatumia dini kuua watu, kuwanyanyaza, kuwanyang'anya mali yao, ukiwadanganya na mambo ya bure na mambo ya aibu, badala ya kuambia watu watoe sadaka roho safi kulingana na uwezo wa mtu, unanyang'anya mtu mali yake, anauza mali yake yote, anakuwa fukara, alafu unamuua. Hao wahubiri siku zenu zimehesabika. All of you. And I am convinced that even though Mr. Mackenzie and the other criminals succeeded in hurting this country so badly, this unfortunate event is going to provide the turning point for Kenya. And I want to stand before you, brothers and sisters, fellow Kenyans, and the entire world. I stand before you and before God to promise you that this government will do whatever it takes, will do whatever it needs to be done to make sure that never again do we have the kind of damage that we got at Shakahola Forest.